Ni muda wetu katika TFF TV, nami nakualika tutembee pamoja. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Naam, na moja kwa moja tuanze kutazama mashindano ya vijana ama mashindano ya mashule kwa kanda ya CECAFA yakifahamika kama African Schools Championship, ambako Tanzania ni mwenyeji wa mashindano hayo yakishirikisha timu takriban 8 hivi yakitafuta tiketi ya kuweza kucheza mashindano hayo katika upande wa Afrika. Andrew Oriada, yeye ni mkuu wa idara ya habari ya CECAFA, anatueleza zaidi kuhusiana na mashindano yenyewe.
We are here in Tanzania ahead of the zonal qualifier of the African Schools Football Championship. Basically, it's a new tournament that was introduced by CAF together with FIFA, and it's basically for the youngsters who are not more than 15 years. We are going to have both the boys and the girls, and the kids are very excited. The youngsters are very excited about this tournament. We are going to have it here at the Azam Stadium from February 17th to the 19th. And the good news about it is that they're not just going to show their talent, but they are also, the best teams will earn a cash prize. The first team for every category, because I said it is boys and girls, the first team will earn $100,000 US dollars. The second, that is the runner-up, will get $75,000 US dollars. And the third place will get $50,000 US dollars. This money is for every category, the boys and the girls. So it is 100 for the boys, 100 for the girls, 75 for the boys, 75 for the girls, and 50 for the boys, 50 for the girls. So we are very excited about this tournament, and we thank CAF for coming up with this tournament. Actually, the schools around the region are very, very excited that now they have a platform to come and showcase their talent in a very competitive environment, in a competitive tournament. And going forward, we are very sure as a region that this tournament is going to help in identifying talent from a very young age as the players come across and get into teams and also develop. So basically, 15th is the date when all the teams should be here. So we are hoping 15th their teams are here, 16th they train a bit, and then on the 17th, we get onto the field for action, and we cannot wait to get started because this is the first tournament. The excitement is huge. So the youngsters are also looking forward to going and showcasing their talent. And of course, when you have a good pitch in front of you, you have cash prizes waiting, and the bigger aspect, you have a platform to showcase your talent. So they cannot wait to get started. But otherwise, we're excited to be in Tanzania because Tanzania are always very, very good hosts. People are very crazy, are very mad about football in this country, and that makes a very big difference even on the playing pitches. We are calling upon the fans to come and the fans and the media to come on at the Azam Stadium to come and watch the youngsters exhibit their talents and show that they have something to prove to the world that they are coming up and they will be the future stars, not only of Tanzania for the Tanzanian teams, but also in the region and around Africa. We are supposed to have 18 teams altogether. That is, 16 teams, 8 boys and 8 girls. But unfortunately, the girls team from South Sudan, that is Libya, no, it's called St. Josephine, will not be coming. I think they had some challenges. So, but CAF went ahead to, because of the different challenges that South Sudan explained, they went ahead to allow South Sudan to field only the boys' team. That is, it's called Libya 1 Primary School. So they will be the ones that will come and play. But all the other teams, every member country will provide 2 teams. From Burundi, we have Ecofo, Ruseno, and for both the boys and the girls. We have from Djibouti, Chem Balus, both for the boys and the girls. From Ethiopia, we have Awora Secondary School for the girls, and then we have Genda Rabo Secondary School for the boys. Then for South Sudan, like I said, for For the boys, we shall have Libya 1. Then Rwanda Kiramuruzi Modern Primary School, that's for the girls. And then we have Ecole Secondaria Sumba, that is for the boys. And then Sudan, we have El Hila Al Jadida from Khartoum, that's the girls team. And then we have Al Jed Al Jenina from, it's a team from West Darfur. West Darfur is quite far from Khartoum, but having a team coming from the boys for Sudan, that's great. Tanzania, of course, we have Fountain Gate from Dodoma Secondary School for the girls. And then we have Benjamin William Mkapa High School. That's a team in Dar es Salaam here. And then Uganda, we have Royal Giant High School for the boys. And then we have Amus College School Mbale for the girls. So let's come and watch. There are 15 teams taking part, 7 for the girls and 8 for the boys.
Naam, huyo ni Andrew Oriada, mkuu wa idara ya habari ya CECAFA, akizungumzia mashindano hayo ya African Schools Championship, akielezea namna ambavyo timu zimeanza kuwasili, lakini pia ushiriki wa timu ambazo zinatoka kwenye mataifa tofauti takriban 8 hivi, Tanzania ikiwa ni mwenyeji na Tanzania ikiwa inawakilishwa na timu mbili, Benjamin Mkapa pamoja na Fountain Gate Academy. Tuachane na hiyo ya African Schools, sasa tupate nafasi ya kuweza kutembelea katika Grassroots ambako huko tamasha la Grassroots ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara likiwa chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefanyika tena katika shule ya Aga Khan Mzizima, ambako mambo mengi yaliweza kujitokeza katika tamasha lenyewe. Hebu tujionee jinsi ambavyo tamasha hilo la Grassroots lilivyokuwa, lakini pia mratibu wa tamasha lenyewe anasema nini.
Okay, let's see now the defense. Short corner there. Now Jangwani are going. Jangwani. Oh, the nice defense from Mzizima. Okay. Tuna stop. Stop. Tunaelekea kwa water break, mapumziko ya kupata vimiminika, maji kama una juice kwa dakika 2 tu tunarudi tena hapa. Okay. Wow. Safi, goli nzuri sana pale. 30 sekunde 30 kumaliza, sekunde 30 kumaliza.
Shirikisho la mpira wa miguu inazifanya kwa mwezi mara mbili, mwanzoni mwa mwezi na mwisho wa mwezi. Programu hizi tulianza mwaka jana mwezi wa 9 na mwaka huu ni programu ya mwanzo toka mwaka huu umeanza. Tupo katika viwanja vya shule ya sekondari Mzizima hapa Upanga, tukiwa tumejumuisha watoto kutoka katika shule ya msingi Aga Khan ambayo wako hapa Mzizima, shule ya msingi Zanaki na shule ya msingi Muhimbili. Kwa hiyo tuna jumla ya watoto 100 katika viwanja hivi ambao wanacheza festival upande huu wa kushoto, na upande wa kulia kuna tournament ambayo inaendelea. Kwa hiyo ni mpango wa shirikisho kupitia idara ya ufundi kuendelea kutangaza hizi product za shirikisho. Hii ni Grassroots TFF Grassroots Football Festival ambayo inaendelea kufanyika. Lakini kiniuliza swali, tunawezaje kusimamia festival hii? Makocha wote ambao wanasimamia kwenye hivi viwanja ni walimu ambao wamepata mafunzo ambayo yametolewa na shirikisho kwa nyakati tofauti kuanzia mwaka jana na kushuhudi huko nyuma. Kwa hiyo tupo nao hapa, tunashirikiana nao, na vile vile wenyeji wameweza kutupatia nafasi ya kutosha kwa watoto kuweza kupata fursa ya kucheza mpira wa miguu. Yanayofanyika hapa ni kumsimamia mtoto, kumuongoza mtoto na kumpa fursa mtoto ya kucheza mpira wa miguu. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika leo katika hili tamasha.
Kuna watoto ambao wanapata nafasi katika upande wa festival kufundishwa skills mbalimbali, mfano dribbling, yani kukokota mpira, kukimbia na mpira, running with the ball, passing and shooting.
Lengo kubwa hasa la kuleta vijana wetu hapa, ambao kijana wangu yuko kwenye under 11 category au tuseme under 9, ni kuweza kuwajumuisha katika mafunzo haya mafupi ambayo yanawajengea hamasa na yanawapa ule msingi kwenye masuala ya kucheza mpira technical. Nadhani ni program nzuri, na kama mzazi mapendekezo yangu yangekuwa tuwe nazo hizi zaidi ili kuendelea kujenga msingi hasa kwa watoto wadogo ambao wengi ukianzia utotoni tofauti zinakuwa ni ndogo, lakini wakishakutana kwenye kombe la dunia miaka 20 baadaye kuendana na mtoto huyu amefanywa nini na nini, unakuta sasa ile gap inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni muhimu tuendelee katika kuendeleza vipaji kutoka umri huu mdogo, tuwe na kliniki kama hizi, tuwe nazo nyingi, watoto waweze kupata experience nyingi katika haya masuala ya msingi ya mpira, ball control, technique, stamina, kujiamini na kadhalika. Kwa hiyo ni program nzuri, ni matumaini yangu itaendelea, na tumefurahi sana kuwa hapa na kuona watoto na kuona walimu wao wakishirikiana nao. Mimi nadhani labda kwa watoto wenye umri mdogo sio lazima kila mzazi au mwanaye awe na ndoto kwamba mwanangu atakuwa Ronaldo au Messi, lakini kwa umri kama huu, kwa ishara yote anaonyesha mtoto wa kupenda michezo na kupenda kuwa nje, basi amjumuishe hapa, atafanya mazoezi na atapata ule msingi, zile basics za mchezo, atajua kuwa team player, atajua kuhusiana na wenzake. Kuna mambo mengi mtoto anayapata, sio tu kwamba lazima awe huyu anataka awe footballer, hata akitaka kuwa engineer, hata akitaka kuwa banker, hata akitaka kuwa daktari, hata akitaka kuwa mwalimu. Hii ni sehemu nzuri ya mtoto kuja, ili mradi tu anapenda kuwa nje, kufanya michezo na kujumuika na wenzake.
Kwa jina naitwa Salha Mohamed, natokea Zanaki Primary School, nasoma darasa la 6. Nimekuja hapa kucheza mpira na nimefurahi kwa sababu nakutana na wenzangu na akili yangu nachangamka na nakuwa ufahamu kidogo unachangamka, nakuwa sipoi sipoi, nakuwa niko faster, alafu kingine nakuwa napata marafiki wazuri.
Wachezaji wote wa Jangwani, muda umeisha.
Na washauri waje kwa sababu ni kitu cha kufurahia na unachangamka na akili pia inachangamka hata ukiwa darasani.
Makoches, asanteni sana. Makocha, asanteni sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nurdin Ahmed Abeid, ni natokea Magomeni, nasoma shule ya Zanaki Primary School, natokea darasa la 6. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza mpira ili mradi nije kufanikiwa katika maisha yangu ya baadaye. Alafu naombea nyie ambao mmeandaa matamasha kama haya, naomba mfanye kama sisi ndugu zetu hapa waliofanya hivi, tuwe vizuri kabisa ili baadaye mje kufanikiwa kama sisi.
Kimsingi tupo katika festival. Festival hii imeunganisha grassroots na youth development. Ya grassroots imeisha, ya tupo katika youth development. Sasa hivi wanaanza timu ya za kike ya kwa upande wa kike. Kimsingi kwamba kuna vitu vingi tumeona na tuna kazi ya kufanya, na nashukuru TFF kuliona ili kwamba kuzalisha makocha wengi, kufanya kozi nyingi, na hizi zitaleta tija na zitaleta uimara katika nchi yetu, kwa sababu vijana wengi wanapenda mpira na wanahitaji kufundishwa, lakini tuliona kwamba makocha ni wachache. Kwa hiyo tunabudi hasa na haki ya kuzalisha makocha wengi ili waendee kufundisha. Kikubwa huku tulipokwenda ni mashuleni, sio katika academy wala centers, tupo katika mashule. Tunaona vitu vingi, tunaona mambo mengi. Wanafunzi wanapenda mpira, lakini walimu ilikuwa hakuna. Sasa walimu wamepatikana, tunataka kuona wale ambao tumewaelekeza ama wamefundishwa ama wamepata kozi wanafanya nini katika mashule. Leo hii tunaona umahiri, tunaona uwezo wa vijana kwa wanawake na wavulana. Kwa kweli kuna improvement, lakini tuna kazi kubwa sana. Kimsingi kwamba technical imeamua kuwafata kule walipo, sio kwamba kutengeneza tournament tukiwa kwetu, hapana.
Tumefata kule walipo, tumekwenda mashuleni, tumeunganisha baadhi za mashule. Leo hii tunaona wameitika, tunaona kabisa kumbe kuna vipaji vingi sana kama unawafuatilia.
Ninaitwa Bernard, ni mmoja wa viongozi wa shule za Aga Khan. Leo tunamshukuru Mungu sana kwamba kwa msaada wa wenzetu wa TFF tumeweza sasa kuona yale malengo makubwa ya kuinua vipaji vya watoto wetu mashuleni, hasa mpira wa miguu kwa wavulana na wasichana. Na niseme kwamba haya ni mambo ya kufanya sasa, kwa sababu mpira wa miguu kama ilivyo mpira kama sports zingine, ndiko ambako tunakotegemea. Tukiwekeza huko zaidi tunaweza tukapata vipaji vingi, lakini kama tulivyosema siku zote michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni ajira pia. Kwa hiyo leo tunawashukuru TFF hasa huko ambako wanakoibua vipaji na kusaidia watoto wadogo wadogo kukua vipaji vyao. Tunawashukuru hasa wenzetu wa Aga Khan ambao wameandaa hapa maeneo haya vizuri, lakini pia wazazi kwa ruhusu watoto wao kucheza, kwa sababu bila wazazi tusingeweza kuona shughuli kama hii ya leo. Niombe na nitie wito kwa wazazi na wote wadau wa michezo, hebu tushirikiane basi, tuendelee tuweze kuona kwamba mambo haya ambayo tumeanza leo yanaendelea, na kwa maana hiyo tukiendelea nao tuna uhakika kwamba mpira katika nchi hii utakuwa katika viwango ambavyo ni vizuri zaidi. Tunasema asanteni na tuendelee.
Naam, hayo ndio mambo ya grassroots jinsi ambavyo yalivyokuwa. Tukielekea katika upande wa mafunzo, kozi ya ukocha wa mpira wa miguu ya CAF C Diploma tayari inaendelea katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mwendelezo wa kozi hii ya CAF C Diploma ni mwendelezo wa kuendelea kupata makocha wengi zaidi ama kuzalisha makocha wengi zaidi, ambako hivi sasa ni utaratibu ambao umekuwa ukiendelea kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na ikumbukwe kwamba Tanzania ni miongoni mwa mataifa machache ambayo yamepata nafasi ya kuweza kukidhi vigezo vya kuandaa kozi za juu zaidi katika upande huo wa mafunzo kwa ukocha. Basi hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha TFF TV katika wiki hii. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama. Asante.